Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Wastara ameweza kuweka video kupitia ukurasa wake wa Instagram kutokana na jinsi ambavyo Dudu Baya alimzungumzia vibaya kupitia mitandao ya kijamii ambapo alimuita Wastara ni omba omba, kwa sababu yeye kama Mamba 24 anasema kwamba hawezi kuwa na mwanamke ambaye ni omba omba. Sasa aliweza kuongea maneno mengi sana ambayo kiukweli siwezi kuyaweka hapa, lakini Wastara amechukua maneno ya Dudu Baya kama fursa ya kuweza kupata msaada, kwa sababu kwa kipindi kirefu amekuwa akiomba msaada kupitia mitandao ya kijamii, lakini sasa tunaona Dudu Baya ni kama amemtengenezea fursa, kwa sababu tunaona yuko kule India, alikuwa ameenda kufanyia matibabu Dudu Baya, na alitokea Tanzania kuelekea India na akaenda kufanya upasuaji na matibabu yake inasemekana kwamba yanagharimu kiasi cha dola 40,000. Sasa tunaona kwa upande wa Wastara naye pia ana changamoto zake, lakini pia ana shida ya dawa, kuna mambo mengi yanamsibu. Sasa yeye Wastara kupitia ukurasa wake wa Instagram akaweka video huku akimwambia Dudu Baya, nashukuru sana kwa kunisaidia kwa sababu nilikuwa sijajua, lakini mimi sasa hivi naitwa Omba Omba Official. Akaandika pale caption chini Omba Omba, akaweka namba yake ya simu, yaani namba ya Tigo, manake hiyo Tigo Pesa jina linakuja kama Wastara Juma Isa, alafu anasema endeleeni kumpa msaada. Alafu akaandika Omba Omba huwa season yake aishi inaendelea tu. Sasa anaanza upya kuomba tena, Omba Omba anahitaji nguvu, nguo, viatu, pilau kwa ya Idi, msisahau dawa ndio muhimu. Muendelee tu kuungana na mdhamini wangu ninayemshukuru sana kwa sababu ya kunifungulia riziki. Dudu Baya umetisha sana, mimi nimekusevu Dudu zuri na sasa umenionyesha uzuri wako, umetisha sana tena. Huyu ameongea wakati mzuri kweli, wakati wa sikukuu ya Uislamu sikukuu, ila usisahau kuwapa Wahindi namba yangu, maana Waislamu wa India wanatoa hela nyingi sana. Akamaanisha hivyo, na mwishoni akaweka na namba yake tena. Lakini ukiachilia mbali na hivyo, wakati natengeneza hiyo video kwa nyuma aliweka na namba yake, aliweka namba yake ya simu huku akiwa anazungumza, namba yake pale inaonekana. Okay, sasa watu wamejia juu hii swala na wamelitolea maelezo na maoni yao. Sharifa akaandika akiona hii balaa, yani mimi nimeomba Mungu sana asije kupiga hata sielewi. Hatari sana, hatari sana. Mwingine akasema kweli. Mwingine akasema kwa hiyo nao unaitwa Wastara Juma Isa omba omba. I say sasa jamani, mpenzi wa moyo wake ndio kasema, ila huyu Dudu hapana. Mwingine akasema kwamba kaweka namba za M-Pesa mumchangie huyu dada, angekuwa mzima asingeomba jamani. Yeye kabla ya kupata matatizo alichokipata alishia wahitaji, alikuwa na foundation inaitwa Wastara Foundation na alijitahidi kwa kweli. Uzuri hakuwa mchoyo na alichojaliwa tumsaidie kama tutaweza, kama hatuwezi tusimsimange. Manake wakati alipata matatizo alipataga ajali ya gari na aliweza kukatwa mguu. Kwa hiyo mambo ni mengi, hata mimi pia nitamchangia. Mwingine akaja hapa akasema nilipokuona tu na yule jamaa nilijisema hivi, huyu dada hamjui kama ni dakika mbili mbele akimaanisha Dudu Baya kwamba ni dakika mbili mbele. Mwingine akasema ujue mimi naangalia hii video nacheka peke yangu. Mimi nijua labda ile video ya Dudu kaongea ni ya zamani, kumbe ilikuwa ni ya live ulichowazaga wewe na mimi niwaza hivyo hivyo. Dudu jinamizi ile juzi tu Wastara alikuwa na furaha akajua akapata mwenza, kumbe yule mwenza wa kupiga Haya bwana. Mwingine akasema ila wewe dada hauko sawa, hakufanyia wepesi. Dada najua mambo yako, najua ukarimu wako, na kupiga simu pokea, nipigie, najua namba yangu huwa unayo. Au sio? Mmoja akasema kwamba dada achana na huyu mtu anayeitwa Dudu Baya, anakudhalilisha tu. Hapo bado asubiri arudi aione hiyo clip. Manake Dudu Baya endapo akiona hii clip lazima atajibu tu.
Mwingine akaandika Mamba 24 I am konki konki master, utakuja kukupiga nuclear kama wile. Mwingine akasema Mwenyezi Mungu atakupa uzima wako, tunakuombea yaishi maneno ya kuwaziriwa, alafu kumbuka Mungu hakupi kilima bila mwendo, ipo siku yataisha, be strong. Kwani ukinyamaza unapungukiwa nini? Ngoja dudu liamke. Mwingine akasema kwamba si ulisema utambadilisha wewe, kwa hiyo unarudi kwangu au unaendelea kwa Dudu Baya? Kwa hiyo unapita na upepo. Pole, ilikuwa ni swala la muda tu. Hata hivyo kawai mno, au sio? Kawai sana. Kwa hiyo waomba tena, kwani dada hujui kama Dudu Baya ni mwenda wazimu? Mwingine akasema kwamba Wastara tupumzishe bwana. Nilikuwa na kushangaa sana kuwa na Dudu Baya. Kwa wengi wanamlaumu kwa nini ana mahusiano na Dudu Baya ambaye mwisho wa siku akaja akaongea kitu cha ajabu sana. Wastara, unatamani usaidie nini ili watu wasikuite ombaomba, ili usije mtandaoni kusema unaomba hela? Tuambie kama kampeni ya mchango ifanywe, kwa sababu inawezekana kuna kitu wa Tanzania tukuelewe, tafadhali. Mwingine akasema kwamba mwanachama wenu anaomba msaada. Mwingine akajaribu kunyamaza. Mwingine akasema ala tustiri, safari hii umekuwa ombaomba wa kimataifa, matangazo juu kama mganga, au sio bwana? Mwingine akasema sawa, tunakubali, hatuwezi kuingia mapenzi ya watu sawa, ila sio kwa Dudu Baya bwana. Dada Wastara, hukumsikia Dudu alisema alipiga miti kwenye treni, betri imevimba lile. Mwingine akasema nikikumbuka ulimsindikiza mpaka airport, nao anakuita ombaomba, anachoka kabisa. Manake alimsindikiza mpaka airport pale JK Nyerere na kuelekea kule India. Mwingine anasema kwamba sijui uliwaza nini kupenda lile jitu, ni kuchelewa kuolewa au ni hamu ya kuolewa au hata unaumwa. Wewe ni dada mzuri sana, ila ulijua kujiaibisha. Mzazi mwenzie na mwanayo anawasema vile, wewe ungeachwa. Uliyataka pokea, uliruzi bora uachwe. Mwingine akasema upo serious hadi bango lako umelitengeneza. Mwingine akasema kwamba du, mbona kama una mikono macho, kwa nini usitafute biashara ufanye? Utapenda kutua huruma sasa hivi mambo magumu, tutakuchangia mpaka lini? Mwingine akaja hapa akasema Wastara, hivi ukitulia na maisha yako na watoto wako utapungukiwa nini ndugu? Mbona unajiaibisha sana hivi? Kweli ulikosa mwanaume wa kuongelea mpaka ukachukua maamuzi ya kutamka Dudu Baya kujibebisha na watoto mpaka uwanja wa ndege? Huoni aibu? Yani huna uso wa aibu dada, unateseka na mitandao kutwa. Sina maneno mengi, dondosha maoni yako kisha na subscribe.